Neno letu la leo linasema pokea mwaliko wa kusamehewa dhambi. Tunasoma Isaya 1 mstari wa 18 hadi wa 19. Neno la Mungu linasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mstari wa 19 anamalizia kwa kusema, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Ukipewa mwaliko harusini, unaweza kukubali au ukakataa. Unapopokea mwaliko, unaweza tu kukubali ila usihudhurie. Sasa kukubali bila kuhudhuria ni kama kukubali lakini bila kutii. Mungu anataka unapokubali mwaliko wa msamaha wa dhambi, unapokubali kwamba wewe ni mwenye dhambi, ukubali na kutii na kunyenyekea kwake, ndipo uone faida za kumkaribia Mungu. Kukubali ni kusema Mungu, kweli nimekutenda dhambi, au kusema kweli Mungu, mimi ni mwenye dhambi. Kutii ni kusema nahitaji unioshe, unipe Roho wako ili aniwezeshe kuishi katika hali ya utakatifu. Hapo ndipo utakula mema ya nchi. Watu wengi leo wanakiri ni wenye dhambi, lakini hawapokei mwaliko kwa utii. Sikia sauti hii leo. Mungu anataka kukusamehe dhambi zako. Haijalishi umefanya dhambi gani zinazotisha kiasi gani, zina rangi gani. Mungu anataka akuoshe, uitwe kuwa mtakatifu. Anasema njoo tusemezane. Njoo useme dhambi gani ambayo unahisi yeye hawezi kuisamehe. Ijapokuwa nyekundu sana ataosha, utakuwa mweupe sana kama sufu ya theluji. Usijali dhambi gani umetenda au ziko nyingi kiasi gani. Wito wake sio wa hukumu, ni mlango anafungua, mlango wa rehema. Neema hii imefunuliwa kwako. Sehemu nyingine anasema dhambi zako atazifuta na hatazikumbuka tena. Anyway, ngoja tusome. Unaposoma Isaya, soma Isaya 43 mstari wa 25, anasema mimi, naam mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako tena. Huwezi jua kwa nini leo umesikiliza hadi mwisho. Kwa nini leo umetune MUYO TV? Kwa nini leo umetulia kunisikiliza? Ni Mungu anataka kuiokoa nafsi yako. Sema sala hii ukifuatisha maneno haya nyuma yangu. Sema, Baba Mungu, asante kwa upendo wako. Upendo wako ni mkuu sana kwa ajili yangu. Asante kwa kumtoa Yesu Kristo afe kwa ajili yangu ili nipate kusamehewa. Nami leo ninapokea mwaliko wa msamaha wa dhambi. Asante kwa ajili ya mwaliko huu. Nimechoka maisha ya dhambi na kuja kwako, nipokee, nioshe, nipe mwanzo mpya, nijaze Roho wako Mtakatifu. Sitaki tena kuwa mtumwa wa shetani. Naitikia wito wako ili niwe salama. Nihesabie katikati ya watakatifu wako. Nipe kula mema ya nchi. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.